Hello, naitwa Ernest Focus, ni mtangazaji wako wa Com TV. Leo nimetembelea katika chuo cha Com College, nimekutana na mtaalamu wa Tehama. Anataka tueleze mawili matatu kuhusu Tehama ya teknolojia. Namkaribisha kwenu aweze kujitambulisha majina yake matatu ili tuweze kuendelea na mada yetu ya leo kuhusu Tehama. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zablon Absal Mwongole, ni moja kati ya miongoni mwa wanafunzi wanaosoma Com College of Technology and Management. Hasa nimejiwekeza kwenye masuala ya Tehama au Information Technology. Asante mtangazaji.
Naam, kama ilivyo alivyotueleza kujitambulisha majina yake matatu, anaitwa ni Zablon Ongoli huyu kutoka chuo cha Com College kilichopo Mbeya, Tanzania. Basi leo nataka tujifunze wote kwa pamoja tuweze kuelewa nini maana ya Tehama ya teknolojia hivi sasa. Sasa bwana mkubwa Zablon, naomba ueleze na utueleze maana nzima kabisa kamili ya Tehama. Kwa uelewa wako wewe mkubwa uliosomea mpaka sasa, Tehama maana inamaanisha nini? Ni maana gani? Ina maana gani Tehama?
Tunaposema Tehama kwanza tunamaanisha teknolojia ya habari na mawasiliano. Hicho ni kwa habari ya kirefu, lakini kimaana zaidi tunaweza tukasema sayansi ya habari na mawasiliano, hasa kwenye habari ya kukua. Kwa hiyo ni kukua kwa habari na mawasiliano kwenye upande wa kisayansi.
Umetueleza hivi punde maana ya Tehama. Sasa tunaomba utueleze umuhimu wa Tehama katika jamii yetu inayotuzunguka.
Umuhimu wa Tehama katika jamii yetu inayotuzunguka kama nilivyosema ni habari na mawasiliano. Kwa hiyo tunamaanisha ni mwendelezo wa teknolojia hii ya mawasiliano, tukimaanisha uwezeshaji ama uwezekanaji wa kuwasiliana au kupokea taarifa na kuzitoa taarifa sehemu fulani kwa kutumia teknolojia. Sasa faida huwa ni nyingi sana, mtangazaji na watazamaji kwa ujumla, faida huwa ni nyingi sana, na ndio maana tukawa kuna hizi teknolojia. Moja ya faida kubwa sana ambayo wananchi wengi wamekuwa wakinufaika nayo hasa kwa mazingira tuliyopo Tanzania, ni urahisishaji wa kazi. Saizi imekuwa kazi ni rahisi sana kufanya kazi zako, majukumu yako imekuwa ni rahisi sana kuyafanya kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa mfano halisi ni kwa kutumia hizi simu zetu, simu janja mikononi, simu za kawaida, lakini kutumia kompyuta zetu ambazo zimekuwa zikitunza habari, zikitunza taarifa mbalimbali, zikisafirisha taarifa mbalimbali, zikipokea na kutuma taarifa mbalimbali. Kwa mfano, tunaposema kwenye nyanja nzima ambayo watu wengi wamejiwekeza saizi ni biashara, katika kuhakikisha tunajipatia riziki ya kila siku. Sasa kwenye biashara imekuwa ngumu sana biashara kwenda bila teknolojia, kwa sababu saizi kila kitu kinafanyika kwa kutumia mawasiliano, aidha mawasiliano ya kawaida kutumia simu za kawaida, simu za mkononi, lakini aidha kwa kutumia mawasiliano ya internet. Kwa hiyo saizi imekuwa hata biashara nyingi zinafanyika mfano kwa mfumo wa internet, ambapo mimi naweza nikajumua bidhaa kutoka labda Dar es Salaam bila kufika Dar es Salaam, lakini nikawa nimepata quality nzima na details nzima kuhusu quality ya bidhaa husika, bei yake, nikawa nimeona muonekano wake labda kwa picha, kwa video na vitu kama hivyo. Kwa hiyo information zote na details zote za bidhaa ninayotaka niijumue, hata ikiwa Dubai, nakuwa nimeshaiona kwa mtazamo wa picha au nakuwa nimeshapata details zake kwa mfumo wa information.
Hiyo ni
Lakini issue nyingine ni katika kujipatia kipato cha kila siku, ukiachana hiyo kurahisisha kazi, lakini imekuwa ni chanzo cha mapato, kwa sababu watu wengi saizi tumejiwekeza kwenye teknolojia hii ikiwa kama ni chanzo cha mapato. Kwa mfano hizi system ama mifumo mbalimbali ya kiintaneti, ya kimitandao, mifumo ya kibiashara ambayo imekuwa ikirahisisha hizi kazi inatengenezwa na watu, lakini inafanyiwa marekebisho kila siku. Vifaa vyenyewe pia vinafanyiwa marekebisho kila siku, vifaa vikiwepo kompyuta, simu na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ni source of employment kwa vijana ambao wana knowledge ya IT kwa ujumla.
Shukrani kabisa. Huyu ni mtaalamu bwana, mnamuona anajieleza vizuri kabisa, wote tunazidi kuelewa na tunajua ubongo wetu unazidi kupanuka kuhusu Tehama. Kwenye Tehama huko kuna changamoto. Hizo changamoto bwana mtaalamu Zablon, unaweza ukatuelekeza sisi watazamaji wa hii chaneli yetu ya Com TV tuweze kuelewa vizuri na tuweze kujua zina changamoto gani au kuna changamoto gani katika teknolojia hii ya Tehama.
Sahihi. Kwenye upande wa teknolojia ya Tehama, changamoto hatukatai zipo, kila kitu kina changamoto zake, si ndio? Kwa hiyo changamoto zipo, changamoto ni haswa ni pale ambapo tunakuwa tuna knowledge ndogo au ufahamu mdogo wa teknolojia hii, hasa kwenye matumizi sahihi ya dhana za kiteknolojia. Kwa mfano matumizi ya simu, Na matumizi ya kompyuta imekuwa ni elimu ndogo sana kwa mazingira tuliyopo, ukikompea na nchi za wenzetu ambapo elimu kule ni inaeleweka, lakini sasa huku tumekuwa tuna elimu ndogo. Hiyo ni moja ya changamoto inayoikumba jamii kwa ujumla, ukiachana na sisi wataalamu wa IT. Kuna changamoto zinazotukumba sisi, lakini ngoja tuziongelee sana hizi za binadamu kwa ujumla jamii kwa ujumla, kwa sababu tunaongea na jamii.
Binadamu.
Kwa hiyo jamii ni changamoto ni kama hizo, matumizi yasiyo sahihi kwa vifaa ambavyo husika vya teknolojia ambavyo imekuwa ikileta, tunaamini palipo challenge pana madhara fulani. Kwa hiyo hii imekuwa ikipelekea madhara fulani au hasara kwa ujumla, kwa sababu kila kilicho na faida kina hasara pia. Kwa hiyo challenge hizi zimekuwa zikipelekea madhara fulani ama hasara fulani kwenye swala zima la maisha ya ujumla kwa jamii.
Shukrani sana Bwana Zablon, mtaalamu wetu wa Tehama. Sasa Bwana Zablon, umetueleza matatizo, changamoto ambazo zinatukumba kwenye Tehama hii katika hapa Tanzania. Bwana Zablon, wewe ni mwanafunzi, unasoma cheti, diploma au degree bachelor?
Hizi ni ngazi tu ambapo mimi naweza nikasema kwa sasa namalizia diploma, lakini bado nina mwendelezo, ni safari endelevu hakika.
Bado ni malengo yako wewe kabisa katika teknolojia hii ya Tehama, ukimaliza chuo unataka ufanye issue gani kuhusu Tehama?
Kiuhalisia, kuna opportunity mbalimbali ambazo zinakuwepo available kwa sisi watu wa Tehama, zipo kwa ajili ya watu tunaosomea Tehama na ni nyingi sana, na uzuri ziko soko sana. Kwa mfano mimi naweza sema sasa ninaweza nikabezi kwenye masuala mazima ya mtandao, mitandao ama network. Kwa mfano kwenye masuala ya saizi kuna makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa kama service providers.
Okay, sorry, hivi network na yenyewe inahusiana kwenye mambo ya Tehama?
Hakika network imekaa pia ki-IT ama imekaa kitehama.
Oh.
Kwa sababu gani?
MB hizi zote ni Tehama.
Hakika ni Tehama kwa sababu gani? Tunapoongelea network tunamaanisha connection ama uhusiano uliopo baina ya kifaa na kifaa kingine. Ndio maana sasa unaweza ukanipigia simu wewe ukiwa hapa, mimi nikiwa labda mkoa mwingine, lakini tukawasiliana.
Dar es Salaam, Njombe,
Hiyo ni network hakika, hiyo ni network ndio. Hata ukiwa Njombe wewe ukawa Mbeya, mimi tukawasiliana.
Nzengele Ndete huko.
Hakika mtangazaji, ni hivyo. Kwa hiyo hiyo ni network ama ni IT technology pia, na ndicho hasa kikubwa sana kwenye IT.
Ndo ambacho wewe ukimaliza hapa elimu yako unaweza ukafanya.
Hicho ni kimoja tu, vipo vingi, ikiwepo kutengeneza mifumo mbalimbali. Kwa mfano sasa hizi kuna mifumo watu wanafanya biashara zao, mifumo wameweka mifumo ya malipo, sio mimi mpaka niende nikaja unapotoa huduma wewe nikalipia bidhaa yangu au nikalipia huduma nikaja.
Au dukani, nimefika dukani kwangu pale, nachukua tu mzigo naondoka, nitalipa kutumia mfumo.
Hakika hakika kuna pia kuna masoko ya kimitandao haya, unakuta mtu ananunua bidhaa Ulaya, lakini inamfikia hapa Tanzania, yeye hajaenda, hajatoka hata nje ya mipaka yake, lakini bidhaa inamfikia. Wanatumia mifumo ya malipo kwa sababu mpaka kuaminika kule, maanake wewe utume hela yako. Kwa hiyo mifumo ya malipo, lakini kuna issue za sako. Sasa hizi hata sako hizi zime develop kidogo, unakuta wana mifumo yao ya kumanage taarifa zao, kumanage fedha zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sasa hizi vipo computerized, mifumo mingi ipo computerized. Kwa hiyo wanaotengeneza hivi vitu ni watu, lakini pia kwenye masuala ya ufundi, hivi vifaa kama hizi laptop, computer, tablet, simu vinatengenezwa, vinapata hitilafu pia.
PC, simu.
Kwa hiyo kama vinapata hitilafu it means vinafanyiwa services ama kuna matengenezo vinafanyiwa. Kwa hiyo unaweza ukabase pia huko, lakini kuna vitu vingine kama CCTV camera, installation za CCTV cameras, hizi pia bado ni IT.
Yeah. Zote ni IT.
Hakika ni IT.
System camera, sijui ma ving'amuzi na vyenyewe.
Kwa hiyo ndio ving'amuzi, yani hiyo bado ni teknolojia ya IT, kwa sababu bado tunacheza pale pale kwenye maneno haya mawili, habari na mawasiliano.
Ndio mawasiliano.
Hakika
Kumbe Tehama inabeba vitu vingi sana hapa Tanzania.
hakika ni vitu vingi sana.
Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Com TV, tunafikia tamati ya kumaliza mahojiano yetu. Hapa nataka nimuulize maswali tu machache mawili ili aweze kutueleza. Bwana Zablon, wewe ushauri wako kwa ambao watu hawajui kuhusiana na Tehama ya teknolojia, unawashauri nini mpaka sasa na wafanye nini ili waweze kuielewa Tehama hii ya teknolojia?
Naam. Kama nilivyokuwa nikielezea hapo awali, wakati nimeuliza swala zima la challenges zinazotukumba wanajamii kwa ujumla, nikasema shida kubwa sana kwa sisi jamii zetu za Kitanzania ni elimu ndogo kwenye matumizi sahihi ya hivi vifaa vyetu vya teknolojia. Kwa hiyo kitu ninachowashauri Watanzania wenzangu ama ninachowashauri jamii kwa ujumla ni kwamba tujue na tufuatilie matumizi sahihi ya dhana hizi za teknolojia, kwa sababu Kama nilivyowaambia, challenges zenyewe ama changamoto hizi ambazo tunazikutana nazo kwenye hivi vifaa ndio zinatuletea madhara fulani. Kwa mfano madhara ya kiafya, lakini madhara ya milipuko na vitu kama hivyo huwa vinaletwa sana na hizi vifaa vya teknolojia. Sasa kitu ambacho nawashauri ni kwamba kufuatilia kile kitu ambacho anataka kitumie cha teknolojia, matumizi yake sahihi. Kwa mfano halisi naweza nikakwambia matumizi ya simu imekuwa huruhusiwi kutumia simu kwenye giza. Unatumia simu kwenye giza, ile ni hatari kiafya, hasa kwenye masuala ya mtindio wa ubongo na macho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matumizi sahihi yapo, kwa hiyo ni kitu cha kufuatilia. Kwa mfano wewe umenunua simu yako, simu janja, fuatilia manyu ukajua kitu gani ni madhara, kitu gani unaruhusiwa, kitu gani huruhusiwi. Hakika. Kwa hiyo kila device unayonunua hakikisha unaijua matumizi yake sahihi ni yapi, ili ukaenda ukaishi nayo vizuri, ukaitumia kwa matumizi sahihi. Lakini sio devices tu, sio vifaa tu, software pia ama hizi programs ambazo tunakuwa tunazilani kwenye simu zetu, application za simu na vitu kama hivyo, vina details zake na matumizi yake. Kwa hiyo vina manual. Kwa hiyo na shauri kikubwa sana tujue matumizi sahihi ya hizi devices zetu, tujue matumizi sahihi ya hivi vitu ambavyo tumeamua kuvitumia kwenye nyanja hii ya nini ya teknolojia. Kwa hiyo tukiweza kujua hivyo vitu, nadhani tutakuwa tumekwepa mambo mengi sana na tumenufaika zaidi na zaidi kwa kadri tulivyo expect tuwe tunanufaika na hizi teknolojia.
Ndugu wapenzi watazamaji, mnamuelewa kabisa Bwana Zablon huyu anavyotuelekeza faida, umuhimu wake ni nini wa Tehama teknolojia. Jamani, tusitumie simu wakati wa usiku, zinaathiri ubongo, macho, tunaweza tukapata mtindio wa ubongo karibika. Tusitumie simu usiku, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Com TV. Sasa Bwana Zablon, hiyo elimu yako uliyotuelezea, kama sisi ambao tunataka tuje tujifunze, tunaipatia wapi, sehemu gani, na ipo hapo kwa Tanzania, mkoa gani, tuweze tukujua na wapenzi wasikilizaji waweze kujua kwamba hii elimu tunaipata wapi, ili tuwalete watoto wetu wanaotaka kujifunza hiyo TEHAMA.
Kiuhalisia elimu imekuwa ni kubwa sana, alafu elimu ni kubwa sana, ukitaka ujue haya mambo ipo kubwa sana na inaweza ikawa complicated, lakini tunaweza tukakwambia tumerahisisha haya mambo kwamba kwanza ni vigumu sana ukaipata hiyo elimu sana, hasa wewe ambaye unakuwa huna knowledge ya Tehama. Kwa hiyo ni vigumu kupata, afu unakuta hata mazingira tuliyopo hiyo elimu haipatikani. Lakini chuo ninachosoma kimerahisisha mambo hayo.
Hapo hapo kwenye chuo gani hicho?
Com College of Technology and Management, hakika kilichopo Mbeya kimerahisisha mambo hayo kivipi?
Com College.
Kimeleta mafunzo zaidi ya matumizi bora ya Tehama, matumizi bora ya vifaa vya Tehama. Kwa hiyo kupitia chaneli zetu ama Com TV ya Com College TV, lakini kupitia mafunzo chuoni unapata ile knowledge halisi ya kutumia vifaa kwa usahihi. Lakini pia tuna mitandao ya kijamii ambapo pia utapata knowledge na idea mbalimbali. Nakala tuna channel ya YouTube Com College of Technology and Management. Pale tunatoa mafunzo pia mbalimbali kuhusu teknolojia Tehama kwa ufupi na kwa undani zaidi kwenye nyanja ambazo tupo ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kupitia hizi media unaweza ukajifunza zaidi na zaidi, lakini pia kwa ushauri na saha kuna mawasiliano ambayo utayapata kupitia video hii, mtazamaji wetu anaweza akayapata, akapata mawasiliano zaidi, akajua, akafuatilia kiundani zaidi ili uende sawa na teknolojia, uitumie katika matumizi mazuri bila kuaffect afya yako, bila kuaffect culture yako, ni namna gani unatakiwa uishi teknolojia, atavipata kwenye hayo mawasiliano, pia kwenye hizi sources zetu.
Ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Com TV, Bwana Zablon ametueleza vilivyo mafunzo haya anayoyapata ni chuoni, chuo cha Com College kilichopo jijini Mbeya. Ukifika pale Mwanjelwa, ukiulizia chuo unakipata. Mzazi mlezi, mzee Focus, mlete mtoto aweze kujifunza, aweze kupata hii teknolojia ya Tehama. Tumefikia tamati. Wiki ijayo tutaendelea na kuhusiana na EPC laptop, tutaeleza ndani vipo nini, inafanya kazi gani katika haya mambo ya Tehama, kompyuta inatusaidia nini katika swala zima la Tehama. Tunawapenda sana, karibuni katika chuo cha Com College kilichopo jijini Mbeya. Asanteni sana.